Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni. Ni kwamba jambo bwana linazidi kuwa zito kweli kweli. Ni kwamba POSHY bwana baada ya kuonyeshwa kwamba anapendwa na Harmonize to the maximum, ni kwamba sasa hivi bwana kuna matukio kadhaa ambayo tumeyashuhudia huko mitandaoni bwana, ambapo yanaonyesha jinsi gani ambavyo POSHY sasa hivi amejiachia, anafanya anachokitaka, anamuamrisha Harmonize anavyotaka. Tunaweza kusema hivyo kwa sababu sio swala dogo kuona Harmonize bwana ameamshwa mapema kabisa asubuhi na amepelekwa Kinondoni. Bwana kuna video hapo ambayo imesambaa ikiwa inamuonyesha Harmonize anamlalamikia POSHY kwa kumpeleka Kinondoni. Ni jambo ambalo yeye mwenyewe nadhani ni jambo ambalo yeye mwenyewe POSHY yeye mwenyewe Harmonize hajawahi kudhania kwamba anaweza kwenda kukurupuliwa asubuhi na mapema kwenda apelekwa Kinondoni na mpenzi wake huyo POSHY Queen. Lakini Konde imebidi afanye hivyo kwa sababu ndo mwanamke ambaye anampenda. Kwa hiyo moja kwa moja amekubaliana na matokeo. Kwa hiyo moja kwa moja Harmonize bwana kuna video hapa imesambaa ikiwa inamuonyesha Harmonize akiwa analalamika kuhusiana na issue ya POSHY Queen kumchomoa Harmonize mapema tu asubuhi na kumpeleka Kinondoni. Na lengo bwana ambalo lilomfanya Harmonize kupelekwa na POSHY Kinondoni mapema ni issue ya supu. POSHY bwana nadhani alikuwa tu anajisikia kunywa supu asubuhi na mapema, ikabidi amchomoe Harmonize waende, amlazimishe waende Kinondoni, na hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekifanya, kwa sababu tumeona Harmonize bwana alipo POSHY Konde yupo. Kama unakumbuka vizuri jana ni kwamba Konde bwana alionekana akiwa anamsindikiza POSHY Queen chooni, kitu ambacho kimeonyesha jinsi gani ambavyo Konde anavyomuhusudu huyu bidada. Na mwenyewe akasema wazi kabisa kwamba amekuwa mdhaifu kabisa kwa POSHY, hajiamini wala hamuamini. Kwa hiyo mpaka chooni anampeleka kwa sababu ndo mwanamke ambaye amemwona ni mzuri zaidi tokea au yani ni mzuri zaidi hapa duniani. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kili happen jana. Sasa leo kuna hii video nyingine imesambaa ikiwa inamuonyesha Harmonize yuko Kinondoni huko na POSHY wameenda kutafuta supu. Kwa hiyo Harmonize alikuwa analalamika, nataka umsikilize kwanza hapa Konde the way ambavyo alivyokuwa anamlalamikia POSHY Queen baada ya kumtoa nyumbani na kumpeleka Kinondoni kwenda kununua supu tu.
Wewe kunileta mimi Kinondoni kweli wewe?
Sasa tumepata.
Kinondoni asubuhi. Wewe kunileta mimi wewe. Wewe kunileta mimi Kinondoni kweli wewe? Wewe kunileta mimi Kinondoni kweli wewe?
Sasa
Kinondoni asubuhi.
tumepata.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea kwa POSHY baada ya kumpeleka Harmonize mapema kabisa asubuhi kwenda kunywa supu chapati Kinondoni. Umeona bwana, kuna supu chapati, mandimdim nini, soda za hapa na pale na vitu vingine kama hivyo. So ni vitu ambavyo POSHY alikuwa anajisikia tu kule, ikabidi amtoe Harmonize mapema waende Kinondoni kutafuta hivyo vitu. Okay, so hapa kuna page imekuja kuripoti, ameandika kwamba POSHY kamleta Harmonize mpaka Kinondoni kisa supu ya utumbo. Yeah, of course hiyo ni supu ya utumbo by the way. So ni vitu ambavyo sometime mtu unakaa unavimiss. Umeona? Mambo ya supu za utumbo, miguu ya kuku, vichwa, shingo na vitu vingine kama hivyo. Makachori nini. Sometime huwaga inatokea watoto wa kike wanapendaga sana hivyo vitu. So hicho ndio kitu ambacho kimemkuta Harmonize, na kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa anaitwa Crown Food Point amesema bwana, kwani wanakaa wapi hawa watu? Okay, hawa wanakaa Salasala bwana. Okay, kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, mademu wa hivi hawapendagi kupika, hawafai, hawaoshi vyombo, yani ni watu wa starehe tu. Kuna mdau amesema hivyo kwamba wanawake wa namna hii bwana huwaga hawapendi kupika, hawapendi kuosha vyombo wala hawafanyi chochote, ni watu wa starehe, akiwa anamaanisha kwamba kitendo cha POSHY Queen kumchomoa Harmonize nyumbani na kumpeleka kwenda kununua supu asubuhi kinaonyesha kwamba POSHY ameshindwa kupika supu nyumbani, kwa ameenda kununua Kinondoni. Umeona bwana. So kuna mtu mwingine hapa anaitwa Chaka la Dawa Asili amesema bwana kama okay, huyu amekuja kuzungumzia vitu vingine. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Yeah. Lakini kuna video nyingine hapa imesambaa mitandaoni ikiwa inamuonyesha POSHY akiwa anaimbiwa na Harmonize. Tunajua kabisa kwamba POSHY bwana hajawahi au hamna wimbo ambao Harmonize ameshautoa officially kabisa kwa ajili ya POSHY Queen, lakini tunafahamu tu kwamba kwa wanawake wengine Harmonize ameshawahi kuwaimba kwenye nyimbo zake. Umeona bwana, kina Brianna Kajala akishaimbiwa nyimbo tatu, zote zilikuwa ni specific kwa ajili yake. Lakini pia vile vile POSHY yeye tokea aingie katika mahusiano na Harmonize, Harmonize bado hajatoa nyimbo yoyote ile ya kumsifia POSHY Queen kivyo vyote vile. Lakini sasa jambo ambalo tumelinoti ni kwamba kuna wimbo ambao tayari anauandaa Konde kwa ajili ya POSHY, na hicho kionjo cha wimbo huo POSHY amekiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ameonyesha wazi kabisa kwamba ame appreciate kitu ambacho Harmonize amekifanya, na kuna ujumbe hapa POSHY ameuandika kwamba I'm the lucky girl, akiwa anamaanisha kwamba ni she's the lucky girl, kwamba yeye ni mwanamke ambaye ana bahati sana kwa kuwa kwenye mahusiano na Harmonize, kiasi kwamba Harmonize bwana anamuonyesha mapenzi. Tumeona kweli Konde anajitahidi, anamsindikiza mpaka chooni, anamsuka, anaenda asubuhi asubuhi anaenda kumnunulia supu Kinondoni, umeona. Kwa hiyo ni mapenzi ambayo Konde anajitahidi kuyaonyesha kwa POSHY. Lakini ukiachana hayo, issue hiyo ya kukea, pia vile vile jamaa anahonga kama kawaida, kwa sababu amenunua Alphard kwa ajili ya mama yake POSHY aweze kumpeleka mtoto wa POSHY shuleni. Umeona bwana. Kwa hiyo yote hiyo ni kwenye kuonyesha tu mapenzi, kukea na kugharamia. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nataka usikilize hii ngoma kwa mara nyingine tena, ngoma ambayo Harmonize alikuwa anaimba akapela, ambapo hii ni ngoma ambayo Harmonize ameitunga kwa ajili ya POSHY Queen.
Najua fika Mungu kakutuma malaika uje kunitoa kwenye patashika, and I'm glad umefika. Najua fika Mungu kanitumia malaika uje kunitoa kwenye patashika, pole sana umefika. Ninakupenda ila uhakika unanipa vyote na kadhalika, ukiniacha mimi nitadhalilika. Pole sana umefika. Man, it feels like I'm falling in love for the first time. I never seen love like this before. Before. Babe, it feels like I'm falling in love for the first time. I never seen love like this before. Ooh. Ah, ah, aki mwenzenu mimi nampenda Jaki, ondoka mbali staki. Ah, so kama sitaki. Ah, ah, aki mwenzenu mimi nampenda Jaki, eti aondoke sitaki, sitaki. Najua fika Mungu kakutuma malaika uje kunitoa kwenye patashika, and I'm glad umefika. Mimi najua fika Mungu kanitumia malaika uje kunitoa kwenye patashika, and I'm glad umefika Jaki.
Ya, so hiyo ndo ngoma mpya kabisa ya Harmonize ambayo amemwimbia mpenzi wake POSHY Queen. Ukiwa kama mdau, tuweke maoni yako, umeionaje bwana? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.